Kwa sababu ya Mwanzo 12 ngapi? 1 mpaka 5. Wakristo walikuwa mikononi mwa nani? Ulikuwa huwezi kwenda zaidi ya hapo. Vizazi vyote vinne vilikuwa mikononi mwa nani? Sasa tuongee jamani, vizazi vyote vinne vilikuwa mikononi mwa nani? Ibrahimu. Sasa baada ya kuwa tumeenda kwenye uzao wa Mungu Baba, mnakumbuka ile ibada eh? Tulienda mbele zaidi, na kinachogomba sasa hivi ndio hicho kwamba kwa nini hawa wamekwenda mikononi mwa nani? Mwa Mungu kabisa, Mungu Baba, sio Ibrahimu. Kwa sababu vizazi vyote vinne vilikuwa mikononi mwa nani? Mwa Ibrahimu. Unasemaje? Unahama uhami? Hebu naomba nisome Wakorintho wa kwanza 15:45, niambie inamaanisha nini? Wakorintho wa kwanza 15:45. Naomba mmoja nisomee kati yenu, alafu mtaniambia inamaanisha nini ili mjue chanzo cha ugomvi kiko wapi. 5
Neno nasoma kwa nafsi ya Mungu Baba. Wakorintho wa kwanza 15:25, 45, samahani. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Hapo umefika ngapi? 49.
49.
Unajua hapo ndio kuna ugomvi. Ni kweli kabisa, kizazi cha nne kilitoka wapi? Mbinguni. Ni kweli. Lakini Nebukadneza alisemaje? Naomba leo kama unahama uhame. Haya, nakurudisha nisomee 24. Mstari wa 24.
Kwa nafsi ya Mungu Baba. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake.
Ndio. Mwisho unajua ni nani? Adamu wa mwisho ndio mwisho, lazima mpe nani? Mungu Baba. Unakataa unakubali? Ah, rudia. Mwisho lazima mpe nani? Kwa sababu hayuko juu ya Mungu.
Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
Anafanyaje? Anabatilisha. Inawezekana hujawahi kufunuliwa hapo. Profesa, unaitwa Adamu wa pili, lakini sio mwisho hapo. Yaani sema hapo ndio mwisho. Alafu anakuja nani? Mungu Baba. Adamu wa pili bado yuko kwa nani? Kwa Ibrahimu. Asoma vizuri bwana. Sina wewe unajua kusoma Kiswahili au Kiingereza basi au Kifaransa au Kiyunani au Kiebrania, utakuta ninachokwambia ndivyo ilivyo. Unajua mnasoma kitabu mkiwa mnakimbia kimbia, hamtulii, na wengi hata muda wa kusoma kitabu hamna.
Mungu sasa hivi hayuko mbinguni, yuko juu ya nchi. Mbinguni hayupo. Ngoja nisome bwana, wako wenzangu hawa. Kitabu sisi tunakisomaje? Angalia Kutoka, angalia Ufunuo 19:11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu. Aitwaye nani? Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita, na macho yake yalikuwa kama mwali wa nini? Wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika nini? Damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata huko alikokuja.
Ndio, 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 ndio. Imekuwa, imekuwa.
Ametoka juu akaja wapi? Ili kutimiza nini? Ufunuo 21. Nasemaje? Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka wapi? Mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Na kurudisha kule sasa katika Wakorinto wa kwanza 15 alipokuwa anasoma yule dada. Malizia sasa. Pelekee maiki. Ulikuwa umefika mstari wa 49.
Nasoma kwa mstari wa 50 wa Korinto 15. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Unasoma wapi?
Wakorinto wa kwanza 15:50.
Anzia 49.
Imekuwa baba. 49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye mbinguni, aliye wa mbinguni.
Sawa, ni hivi. Tulichukua sura ya Adamu wa kwanza. Kizazi cha nne tukachukua sura ya nani? Haya, njoo. 50 sasa soma.
Ndugu, semayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Sawa. Hapa kuna siri. Adamu wa pili sio mwisho. Yaani ni mwisho kwa maana hii ya nenda Daniel 6. Mungu awape kukijua hiki kitabu jamani. Na Mungu awape kunisikiliza kwa upendo. Maana mimi sina chuki yoyote na yoyote. Sikia Daniel 6:25. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Daniel, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Hapo ndipo mwisho. Malizia basi. Nimeandika mimi au Mungu? Sasa mnakataa nini? Mbona kila kitu kiko hapa? Hiki ni kipindi cha nani? Cha Mungu Baba. Hata hawa ambao walikuwa ni miungu, lakini miungu sahihi. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu Yehova, Mungu wa Daniel, Mungu wa Daudi, Yesu. Wamefikia nini? Kikomo. Ni wakati wa nani? Mungu Baba. Nimeandika mimi au Mungu mwenyewe? Kitabu chako kinasemaje?
Nimechapia wapi hapa? Kwa hiyo hii Wakorinto hatukubatizwa sisi wote kutoka Adamu wa kwanza kwenda Adamu wa pili. Sasa lakini kitabu kinasema hapo ndipo mwisho atakapokufa nani? Mungu Baba, ambaye tulimuona pale katika bahari ya Shamu, lakini akasema siwezi kufuatana na nyie, mnabadilika badilika, ngoja nilete tu malaika mpaka nitakapofika mwisho. Mnakataa nini? Mbona kila kitu kimeandikwa? Ukifikia lugha hiyo, hata haihitaji ufunuo, haihitaji hata ufunuo. Mnapigana bila sababu, mnapigana na Mungu, na hakuna aliyepigana na Mungu akashinda. Tulipoona tumefika kwenye uzao wa Mungu Baba, umefika mwisho wa Ibrahimu, ujue vizazi vingine vimefanyaje? Vimeisha. Hii ndio maana ya Mathayo 24:22. Mnapigana bila sababu. Mathayo 24:22 nasema hivi: na kama siku hizo zisingefupishwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Mlikuwa mnafikiri maana yake nini? Kwa imebidi kizazi cha nne iwe miaka mingapi? 14 kwa ajili ya wateule, maana walianza kuchanganyikiwa. Walianza kufanyaje? Kuchanganyikiwa. Nimeandika mimi au Mungu mwenyewe? Mnakataa nini sasa? Kwa kitabu chako hakisemi hivyo. Unajua mimi nashangaa. Nakutana na watu wananisubiri na bunduki. Naweza mtaniua, mimi mtaniweza. Kwani nimejiweka mimi mwenyewe? Mimi wanashangaa kweli. Nikipita pale Kibo na wakuta, nikipita Tegeta na wakuta, nabaki nacheka tu. Wengine wananikimbiza kwa magari, nacheka tu. Nikasema wanafikiri mimi nimejiweka mimi. Yaani nabaki nacheka tu. Wengine wanakuja nyumbani kwangu wananichungulia na waona. Alafu nimepewa neno ya kutosinzia. Yaani nacheka tu. Shida sema jamaa, na huyu na huyu na huyu naye. Simama tumshukuru. Ni hivi, ni rahisi kupingana na waliotumwa. Mimi sikutumwa. Sikutumwa. Unaweza ukapingana na waliotumwa, mimi sijatumwa. Mungu atusaidie bwana.